Lukamba alipataje kazi kwa Diamond? Na mi natamani kufahamu pia.
Before kabisa mimi nilikuwa naishi Bunju. Yeah, nilikuwa naishi Bunju. Nilikuwa mwigizaji zamani kwenye makundi ya sanaa mengi sana. Nafikiri kuna baadhi ya wasanii wakubwa sana wananijua, nilikuwa naso sana. Baadaye nilikuwa na sanaa ni ya uigizaji ilikuwa ilipi. Nikaona napoteza muda. Nikahamia kwenye production. Nilihamia kwenye production, nikawa na shuti shuti, kitaa, ikiwa na kina Kitchen Party napiga, ikiwa na harusi ya mtu napiga. Basi kajaga siku moja nikamshutigi Lavalava. Lavalava ni mtu ambaye tunakaa naye, tulikuwa tunakaa mtaa mmoja. Yaani tulipishana kidogo tu, yeye anakaa kwa chini hapa niko pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumekaa naye, namjua ni vizuri sana, tunaishi naye, tulikuwa tunaishi kule wote pamoja. Basi nikamshutigi video fulani hivi ya Utanipenda, akaipelekaga Wasafi, Wasafi ilivyoenda pale Diamond akaipenda. Akaja ofisini akaniuliza kwamba bwana umeajiriwa? Nikamwambia hapana. Sasa unaweza kufanya kazi? Nikamwambia naweza kufanya kazi vizuri. Akaniambia basi sawa. Akaniambia sawa, utaanza na Rayvanny hapo. Kwa hiyo nikaanzaga na Rayvanny, ndio nilivyopataga nafasi ya kuingia Wasafi hivyo.
Na we ni miongoni mwa watu ambao umesoma sana madrasa.
Sana.
Sasa hii haikusumbui kuwa huku unapiga picha, huku umesuka?
Ni kazi kwa sababu kazi ambayo nimeichagua inanilazimu nifanye hivyo. Lakini moyo wangu huwa ni upo kwa ajili na ni upo na imani na Mwenyezi Mungu. Ya, kwa mambo mengine nikiwa out of kazi na yeye natoa, nikiwa kazini naweka, as long as moyo wangu uko safi, yeah, it's okay.
Okay, Lukamba, kuna kipindi kulikuwa kuna tetesi kwamba ulikosana na Diamond akakusimamisha kazi. Changamoto hii ulikaa nayo kwa muda gani ya kuto kufanya kazi au kupiga picha kwa Diamond?
Ilivyo sio kwamba Diamond alikuwa amenisimamisha kazi. Kusimamisha kazi, lakini ilitokea misunderstanding ya kutokuelewana kidogo tu, lakini nini kwenye maisha, kwenye swala la kazi na inakuaga tu. Ya, sikujuaga ni tatizo ni nini, mara ghafla tu nikaonaga kanunia tu ghafla. Sasa mimi huwaga ni mtu ambaye nimeshamzoea sana, ni mtu ambaye tunafanya naye kazi almost hivi kama 7 years now nafikiri. Kwa ni mtu namjua. Sasa sikuelewa, nikaona nini? Kwa nikamwacha na yeye vile vile alivyokuwa amenuna na mimi nikatulia zangu. Kama tulia nini. Lakini ni vitu ambavyo vilienda vikaisha na sijawahi kukatwa hata siku moja mshahara wangu kwamba bana si hapana, kwa mshahara wangu nachukua vizuri kama kawaida. Na niko ofisini naenda kama kawaida. Na safari tunasafiri tunaenda kama kawaida.
Na hamuongei.
Yes, of course saa nyingine hatuongei, saa nyingine tunafanya kazi, kia kwenye kazi tunaongea, ikimaliza kila mtu bunda bunda.
Haikustress kwamba yani unawezaje kununiana na bosi wako?
Mimi ni professional. Yeah, mimi ni professional na naamini kile ambacho nakifanya. Kama sina kibaya ambacho nimekifanya kwenye maisha yako na sina chochote ambacho nimefanya ambacho kitakuwa labda kinafanya labda kitu kibaya, huwa mimi waga ni mtu ambaye nasimamia misimamo yangu, na mimi ni mtu ambaye ni siwezi kuomba msamaha wala siwezi kujishusha kwa kitu ambacho sijafanya kitu chochote.
Kwa maana ukisema professional kwamba yani anytime any moment unaweza ukatoka kufanya kazi na Diamond.
Mimi hata niwe na stress, hata nimeachwa na mke wangu hapa. Mimi kuniletea kamera hapa, stress zote zinakaa pembeni. Nikimaliza kazi yangu mimi ndo stress zangu nabeba.
Unaanza.
Yaani mimi ni very professional kwenye swala langu la kazi. Yaani mimi hata utaniona sana nimesuka suka nimetulia kibisho bisho si nini, lakini mimi ikija swala la kazi hata juani pale mimi naweza nikasimama juani na ukashangaa. Ukafikiri ndio huyu Lukamba yule. Kwa ni kitu ambacho tayari nishajijengea kwenye maisha yangu kwamba mimi kwenye swala la kazi unaweza kunikuta hata kwenye mitaro napita kicha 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 kicha, yani mradi tu as long as nafanya kazi yangu. Kwa ni professional. Mimi hata kama tumenuniana, hata kama tunafanya kazi sehemu moja afu tumenuniana, lakini swala linapokuja la kazi kwenye kushauriana tunashauriana. Ni kama vile tu P Square. Nafikiri P Square kipindi ambacho sisi tunashoot kidogo dogo South Africa walikuwa wasemeshani.
Hawaongei.
Walikuwa waongei kabisa yani. Lakini swala linapokuja mwenzie akiwa na shoot shot zake, akiwa hayuko sawa, mwenzie anamwambia no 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 no. Hauko hivi, utakiwa hivi, rudi, fanya hivi, fanya hivi. Akitoka pale buyu buyu.
Ni maisha huwa yana happen kwenye masuala ya kazi, yanatokeaga tu. Yeah.
Changamoto unazokutana nazo kwenye kazi, hasa kwenye kufanya kazi na Diamond, kubwa ambao unasema hii ni kwangu ilikuwa changamoto.
Changamoto nyingi sana mimi nakutana nazo sana sana sana, kwa sababu ukiangalia Diamond ni msanii mkubwa sana, ni msanii ambaye anaangaliwa na watu wengi sana, ni msanii mwenye vita na watu wengi sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapokuwa unafanya jambo lake lazima utulize akili sana. Kwa mfano niliwahi kwenda Egypt, ilikuwa ni AFCON nafikiri, CAF of Nation nafikiri. Alikuwa amealikwa, walikuwa kuna secretary wa FIFA pale, alikuwa si rais wa FIFA, walikuwa watu maarufu wengi sana. Sasa wakati na shoot na shoot na shoot na shoot na piga picha, mimi huwa nafanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Mm.
Napiga sehemu ya kupiga picha, napiga picha, sehemu ya kushoot na shoot. Sasa wakati na shoot akapita ghafla na secretary wa na alipita rais wa FIFA.
Mm.
Bustari akanambia piga picha hapo faster. Sasa wakati narudi kwenye settings za picha, ghafla kadi ikazingua.
Mm.
Yaani niliforce wakati napiga nikishika, wakati narekodi ghafla nimerudi ikazingua. Chep, ikafuta kila kitu. Yaani nishapiga picha, yani nimemaliza. Yeah, of course nilikuwa napiga picha, alafu nikarudi kwenye video faster.
Mm.
Kurudi kwenye video ili nichukue na video, kadi ika format kila kitu. Sikupanic pale. Kama kawaida ninavyokuambia mimi huwa ni professional sana, ikitokea tatizo lolote huwa si panic kwanza. Sikupanic, ikabidi nifanye kazi iendelee, nikaanza tena, yani kama nilipoanzia nikaanza tena pale yani.
Mm.
Yaani hapo nimesha shoot karibia almost masaa mawili, kadi imezingua. Kwa hiyo ikabidi nianzie pale pale nilipoanza sasa. Nimeshoot. Tumeenda ku change nguo, Boss Salamu ananiambia sasa inabidi utupe hizo picha za rais wa FIFA na nini, tukinukishe huko mjini huko, inabidi habari waipate kwamba bana tuko Egypt na kama unavyoelewa.
Insta. Mm. Mm.
Nikaona sasa hapa leo limepatikana. Sikwambia, nikabidi nimzuge sasa, nikamwambia bwana, laptop yangu hapa unajua bosi hapa hii inazingua sana, nimeiona niacha kwangu imeniacha kule. Si uchukue RJ hiyo hapo. Nikasema sasa nafanyaje? Nikachukua RJ, nikajaribu ku backup software ambayo ku backup iko kwenye kompyuta yangu. Nimejaribu ku backup ikawa nakataa ngoma. Ona leo nikamdanganya sasa, nikamwambia bwana bosi, hizi picha zangu mimi ni zina quality kubwa sana. Yaani hii laptop haiwezi kufungua kabisa. Yaani hii Photoshop yake hii haifungui kabisa. Ni hapa kwa lazima paka tufike hotelini. Sasa kwa nini umeacha laptop? Nikamwambia sasa bosi hapa mimi nikija nayo hapa sasa nyingine unajua kubana bana mama umeivunja laptop umefanyaje? Kwa hiyo na nikajua kabisa hapa kwa lazima vyovyote lazima turudi hotelini. Basi sawa. Kabidi nirudi hotelini sasa ndo kuanza ku back up, back up, back up, back up. Nimebaki kuanzia saa 9 mpaka kwenye saa 2 asubuhi.
Mm. Saa 9 usiku.
Sijalala. Saa 2:30 Diamond anasema, "Wa, ukawise vipi zile picha?" Hapo sijaziedit faster faster. Bahati nzuri zikarudi zile zote picha, nikaedit, nikamaliza nikampa. Zinakuta yaani matukio yanakutaga sana. Ambapo kuna kipindi pia ilikuwa ni Zimbabwe. Diamond anatambulishwa pale. Guys, are you ready? Yeah, kijiji kimetapika balaa.
Mm.
You ready for Diamond Platnumz? Yeah, kijiji. Ndo nyimbo inapigwa nge. Yeye anaenda. Na press record, ngoma haitaki.
Mm.
Press record, ngoma haitaki. Mpaka tumefika stejini. Kwa hiyo ikabidi sasa niwe nazuga sasa. Kama na shoot mtambo yeye anasema leo. Sasa kama na shoot, bahati nzuri na press na press na press. Nikaitoa kadi nimeweka hapo, nyimbo imeshafika katikati hapo.
Mm.
Baba lao hapo. Kijiji kimetapika. Unajua nchi za kule ukienda, lazima uposti uje kuwaonyesha watu kwamba msanii anaheshimika kiasi gani.
Mm.
Umeelewa? Asijirudii zile. Bahati nzuri imefika katikati ikakubali ile kadi. Ikakubali. Kwa hiyo nikaanzia kurekodi katikati. Sasa mimi huwa ni mtundu mtundu sana. Kwa hiyo nilichofanya nikasema sasa hapa napataje clip ya kuanzia pale alipoanza kuingia pale. Nikasema ngoja. Sijawahi kumwambiaga hata yeye mwenyewe, nikatafuta mtambo wa show ambao tuliwahi kufanyaga yoyote kali tu. Nikachapa kuanzia pale mpaka pale nilipoishia mimi pale, huku nikaweka cuts nyingi. Piga cuts nyingi. Na hakuwahi kujua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunakutana navyo sana, vitu kama hivyo. Ndio changamoto nyingi sana ambazo mimi nakutana nazo sana.
Yeah.
Na kutokupumzika, Ni watu sisi ambao tunafanya kazi double, yani tukiwa na show, kwa mfano kama ukiwa na event zetu za Marekani, ni watu ambao hatulali. Unakuta leo ana show, kesho ana show, kesho ana show. Sasa unakuta mkitoka kwenye show mpaka saa 9, wewe upate muda wako wa kuedit labda mpaka saa 1 saa 2. Hujalala saa 1:30 hapa mnakuja kugongewa, tunaenda mji mwingine. Kuto kupata usingizi nini, lakini vitu vya kawaida nishazoea.
Tofauti na wewe, ina maana Diamond hana mpiga picha mwingine.
Ana.
Na ikatokea labda ukaumwa, huwaga nani anafanya kazi yako?
Pale Wasafi kuna videographer wengi. Kuna videographer wengi wa wasanii tofauti tofauti. Zuchu ana videographer wake, Mbosso ana videographer wake. Yupo mdogo wangu Papikani. Saa nyingine nikiwaga naumwa ndo Papikani anaenda. Sasa Papikani ni mdogo wangu ambaye yani wakati anakuja nilimuelekeza vitu tunafanyaje kazi. Kwa hiyo ana touch fulani hivi ambazo zinataka kuendana na mimi. Kwa hiyo nikiwa sipo ana recover na anafanya vizuri sana.
Mara nyingi ukiwa unafanya kazi sehemu, labda ukasikia bosi wako anazungumzwa vibaya, lazima wewe itakutouch kibinadamu. Sasa mara nyingi Diamond ni mtu ambaye anazungumzwa sana vibaya kuliko vyema. Na sasa hivi amekuwa na tabia akisikia watu wanamzungumza vibaya haojibu kabisa. Vitu vingi vimetokea hapa katikati, watu tuli expect Diamond labda atajibu, ataongea chochote hata kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na anaongelewa, hajibu. Wewe ukiwa kama mtu ambaye uko unaye karibu sana, zikiwaga zinatokeaga hizi skendo, waga anasema nini? Hazimstress?
Of course kumstress mtu lazima namstress kwa sababu ni binadamu, lakini Diamond ni mtu ambaye anajua sana kucontrol emotions zake. Yaani hisia zake huwa anaweza kuzicontrol sana. So mtu ambaye anaweza kwa panic jambo kidogo tu ka panic, jambo kidogo ka panic, ka panic. So mtu wa kupanic panic sana. Na sasa hivi unajua Diamond alivyo amekuwa kwa sababu ni CEO, pia unajua mtu ukishakuwa ni mkurugenzi wa kampuni, ukiwa ni mkurugenzi wa kampuni, unamiliki watu na watu wengi sana nyuma yako, kwa lazima uwe ni mtu mmoja mwenye busara sana. Busara sana, sio kitu tena yaani inakuwaje yeye ndo anakuwa ni mtu wa kubishana mitandaoni, alafu sisi tunajifunza nini kupitia yeye? Kwa hiyo ni mtu ambaye sasa hivi hayo mambo yalikuwa ni zamani sana, lakini mtu sasa hivi hata kama likitokea jambo sasa hivi ana mwanasheria yake. Wewe utamtukana, ukimtukana utakutana na mwanasheria yake, utakutana na mabilioni yako yametulia pale, unadaiwa matusi yako. Basi ni mtu ambaye anaenda sasa hivi ki protocol. Umenitukana, sikujibu. Utakutana na mwanasheria, utaitwa pale, utapigiwa mahesabu ya matusi yako leo na nini, basi. Kwa ndo maana ndio hivyo.
Wewe mwenyewe binafsi labda waga labda haikusumbui ukisikia?
Mimi inaniuma sometimes kwa sababu naonaga ni mtu ambaye Diamond ni mtu ambaye ana hustle sana. Ana hustle sana na ni real hustler sana. Alafu mimi huwa inaniuma kwa sababu nikiangalia kwa sisi ambao wengine tumetoka kwenye maisha fulani hivi ambayo hoe hahe, alafu ukafika sehemu fulani alafu mtu akawa anakudisi, anakuongelea vibaya, anafanya kwa namna moja huwaga naumia sana. Unajua angejua huyu jamaa maisha ninayopitia mimi huyu angejifunza kitu kuliko unichukia pasipokuwa na sababu maalum. Kwa hiyo huwa inaniuma kama binadamu ambaye napendaga maendeleo ya mtu.
Aha.
Na nafikiri wabongo wengi ni kutokuelewa. Tanzania ni hatuelewi sana. Kwa mfano Diamond anaweza akatoa nyimbo, target yake ikawa ni international. Hiyo ni target yake. Kwamba mimi sasa hapa Tanzania nishajulikana sana. Kwa nataka Mozambiki, wapi Malawi, Guinea Bissau, Guinea Conakry, si wapi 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 nizidi kupenetrate kule. Sasa akitoa nyimbo yenye maadhi kidogo wa bongo, yaani ni kutokuelewa. Kutokuelewa kuanza wao wanatamani, Watanzania wanatamani sana kumtoa Diamond kwenye ile nafasi ambayo yupo. Badala yake wakisema kwamba bana tumtengeneze ili azidi kuwa more international, tuwe proud na yule mtu. Wenyewe wanawaza muda wote ni kumshusha na kumshusha. Yaani tulivyo sisi wa Tanzania, kasumba yetu tuna roho fulani ya kutaka wote tuwe maskini. Yaani tuwe wote, yani we huna mimi sina. Mimi na stress lazima na wewe uwe na stress. Yaani tusisaidiane.
Tusisaidiane.
Roho mbaya, yani tuna roho mbaya sana wa Tanzania. Yaani tunataka ni kwamba Ha, kapata na we haiwezekani. Au anaweza kawa ni mtu ambaye anaweza kukuombea mema kipindi we huna.
Mm.
Mungu atakusaidia sana, utapata inshallah. Pambana baba yangu, pambana, pambana, pambana. Sasa pambana, pata. Anakugeuka, anakuwa ni adui. Anajiona sana siku hizi. Hana lolote. Maneno yani anabadilika tena, anakuwa ni adui. So tena yule mtu ambaye alikuwa anakuombea mema. Ndio sisi wa Tanzania tuko hivyo.
Mm.
Ni tofauti na Nigeria. Nigeria ni watu fulani ambao wanabebana. Leo Burna Boy atambeba Omah Lay, Omah Lay atambeba nani, huyu atambeba huyu, Wizkid atambeba. Yaani wako wanabebana yani. Hata kama ni mabifu yao ya kawaida tu. Lakini sisi ni mabifu kwamba yani tuhakikishe kwamba yani wewe tunakufilisi.
Mm.
Unarudi sifuri, tunakucheka. Ndio tuko hivyo Tanzania.
Mm. Na nafikiri hata hiyo unakutana nayo kwamba kuna watu ambao labda ulikuwa nao toka udogo, sasa hivi wanaona.
Yaani sio kwamba ambao nilikuwa nao tangu wadogo hadi ambao nafanya nao kazi.
Mm. Mm.
Yaani unakuta alafu mimi nilivyo nawajua. Mimi ni mtu fulani ambaye niko poa sana. Mimi naweza nikajua kabisa ni wewe unipendi na unanichekea kinafiki, alafu na mimi nikakuchekea na hata ukawa na shida yako nikakusaidia. Yaani najua kabisa niko hivi.
Mm.
Mimi tangu nimeanza kujielewa fulani hivi. Unajua zamani ilikuwa hivi. Wakati naanza Wasafi kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Bajuni Zungu. Nilikuwa mshamba mshamba sana mimi. Na mimi nilikuwa mshamba sana, nakubali kweli nilikuwa mshamba. Kajaga pale akawa ananiambia sasa inabidi ujitahidi uvae kinyamwezi dogo, unatakiwa unyamwezi, unaelewa eh? Unyamwezi ukikae kinyamwezi, uendane na Wasafi, naona sisi tulivyo nini, unaelewa?
Mm.
Mimi nikamwambia bro, mimi nitavaa tu, ipo siku. Maisha yangu bado sio mazuri. Sio kama sitamani kuvaa, ila hali yangu hainiruhusu mimi kuvaa. Kwa hiyo ipo siku mimi nitavaa tu. Sasa kaenda imeenda, inshallah Mwenyezi Mungu unavyoenda unapiga hatua, unapiga hatua. Ukipiga hatua basi unaanza kuona nafsi sasa zile za watu ambao walikuwa wanatamani wewe kukuona unafika sehemu fulani. Simaanishi kwamba hao niliokuwa naongea ni watu ambao ndo wanachukia movement zangu, lakini baadhi ya watu wanajua kabisa.
Mm.
Naona kwamba wanaanza kuona kabisa, dogo anajiona sana. Dogo anajiona si kitu gani kitu gani, dogo nini na nini.
Na siku ile wakati Harmonize anatoka safari, aliongea maneno mengi pale airport. Wakati yale maneno anaongea ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani. Nilikuwa nyumbani nafikiri nilikuwa nimelala, sina amka nakutana na hayo maneno, jasho linamtoka pale na anaongea kuongea.
Yale maneno
Nikasema imekuwaje tena? Kuna kijana labda kaamua kufurahisha umma, si unajua?
Mm. Wewe hukuumia, kwa hiyo uliyasikiliza ukayaacha pale pale.
Sikuumia kwa sababu sidhani kama kuna vitu ambavyo labda ameviongea ni vya ukweli.
Mm.
So hata kama vilikuwa ni vya ukweli au sio vya ukweli, nafikiri vilikuwa havina maana ya kuviongea.
Mm.
Ilikuwa ni hata kama mfano kama walirekodiana labda yeye na Rayvanny wanapiga story wanafanyaje. Hivi kwenye hii dunia kuna mtu asomsema bosi?
Hakuna.
Bosi anasemwa. Bosi anasemwa, yani bosi lazima asemwe. Mimi mwenyewe nikikaaga na namsema Diamond. Sasa itakuwa labda Rayvanny kuna ni vitu vya kawaida vya story. Alafu kwa nini mimi na wewe tunaongea unanirekodi? Maana yake nini? Ni kwamba wewe ni mgombanishi.
Maana ni mgombanishi. Mm.
Yaani wewe unatafuta way ya kutaka tufarakane. Kwa sababu kama ulikuwa huna nia ugombanishi, nini maana ya kunirekodi? Yaani mimi na wewe tunaongea unanirekodi ya nini? Kama kweli wewe ulikuwa unaona kabisa tuko together. Wewe na it means wewe ulikuwa unanizunguka. Ina maana unasubiri siku nijikwae, utumie ile namna yangu ya kujikwaa kwa kuniadhibu kwa kitu ambacho. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tuache hizo ni kama unasema ni fitna fulani hivi. Simama kwenye msimamo wako, do your own thing. Yaani fanya vitu vyako yani. Kama watu watakupenda watakupenda tu. Haimaanishi kwamba eti ukienda pale ukamnyia mtu. Ni sana mimi labda leo nitoke Wasafi nianze kumnyia Diamond, nitakuwa sina fadhila hata siku moja.
Mm.
Kwa sababu Diamond mimi ndo kanifanya nijulikane, kanifanya mimi nikae hapa tufanye interview. Kwa kuna namna moja nyingine ana mazuri yake Na hata mabaya yake yatakuwepo, lakini huwezi kukaa ukasema eti kwamba ndo yani ana mabaya na mabaya na mabaya na mabaya na mabaya, yani kwamba hapana. Binadamu yeyote ana mazuri na ana mabaya yake. Kwa respect it. We respect it. Kuna vitu vingine achana navyo, kaa. Fanya vitu vyako afu uone.
Kupitia pale hatukumuona tena Rayvanny akijishughulisha na mambo ya Wasafi, hata kwenye show ya Zuchu hatukumuona, hata anaposti tu siku hizi vitu vyake. What's happening kwamba yani baada ya pale ileta mtafaruku na Diamond au katoka Wasafi Rayvanny?
Hapana. Hapana. Rayvanny yuko Wasafi, yuko Wasafi kabisa. Unajua Rayvanny hata kama kwenye show ya Zuchu nafikiri alikuwa Dubai, eh? Alikuwa Dubai ana show. Wasafi pale kila mtu ana movement zake na show. Pale ni kituo kikubwa pale. Kwa hiyo Rayvanny pia ana next level pale production. Kwa muda mwingi na yeye lazima, na yeye amekuwa ni tofauti na kipindi ambacho mimi namjua Rayvanny, ambacho tunaanza naye, tunaanza kuzunguka huko mtaa, tunaenda kwenye maduka na bajaji. Unajua mimi na Rayvanny nimeanza naye. Kwa hiyo hata kwenye mabajaji tuko wote, kitu tunaenda. Sasa hivi Rayvanny ni tofauti. Rayvanny ni CEO wa kampuni ya Next Level, ana msanii wake pale Mac Voice. Kwa hiyo hawezi kuwa tu muda wote yuko ananatana na Diamond. Yuko tu muda wote hapana. Kwa hiyo lazima naye asimamie vitu vyake. Lakini jambo la msingi linapokuwepo kama linalohusisha Wasafi kama Wasafi, lazima Wasafi wote utawaona. Otherwise labda awe amepata show, ameenda kwenye show. Mbona Lavalava hakuja kwenye show ya Zuchu? Kwani ni ametoka Wasafi? Hapana. Ni kila mtu ana shughuli zake pale. Kwa hiyo ikitokea hajatokea, kila mtu anaelewa kwamba huyu alikuwa na hiki, huyu ana hiki, Rayvanny alikuwa Dubai. Kwa hiyo hakuna chochote kwamba sio nini wala nini. Rayvanny ni WCB wa Wasafi for life kabisa.
Na Zuchu ni shemeji yenu.
Mimi sijui hapo.
Sasa wewe si familia ya Wasafi?
Mimi nachojua Zuchu ni msanii wa Diamond. Kwa hiyo kwenye swala la mahusiano mimi silijui kabisa. Na hajawahi Diamond kuniambia kwamba bana shemeji yako huyo hapa. Angekuwa ameniambia ningesema kwamba yes kweli ni wana mahusiano, lakini hajawahi kuniambia wala Zuchu hajawahi kunifuata akaniambia kwamba bana mimi na date na Diamond. Na wala sijawahi kuona amekaa kiromantic wala nini.
Na Diamond sasa hivi bado yupo single.
Nea, yuko single.
Miaka yote hiyo.
Ashafanya sana mambo, unajua tena.
Lukamba, nimeona umeongozana na mtu hapo, hujanitambulisha ni nani?
Huyu anaitwa Hami Balo, ni meneja wangu. Ni mtu ambaye anasimamia baadhi ya vitu vyangu nikiwa na mimi.
Okay.
Unajua mimi na sometimes niko busy busy na mimi baba na meneja, kuna kitu fulani fuatilia bwana, hiki na hiki na hiki na hiki, au bwana nikumbushe bwana, kuna vitu vya watu vinatakiwa vipostiwe, kuna vitu vya hivi vinatakiwa bwana, tunatakiwa tushoot. By the way ni director wa movie, ana direct movie, anaandika script, anamsimamia pia Isalito kama unamjua yule mwigizaji bora wa kiume Tanzania. Ni mtu ambaye naye pia anamsimamia. Kwa ni mwanangu sana, ni very humble guy yani.
Haya, meneja, kaka meneja. Unawezaje kufanya kazi za Bisho? Naomba utuambie ugumu na changamoto zinazokukuta kwa Lukamba.
Ugumu upo. Ugumu upo. Ujue Lukamba ni mtu ambaye mtu mkubwa, ana watu wengi ambao wanamwangalia. Kwa hiyo inapotokea swala la kukuamini kufanya naye kazi, wewe ndio unasimamia vitu vyake, lazima kuwe kuna vitu vingi ambavyo unavifikiria faster na unavifanya fast. Na ni mtu ambaye mkiwa kazini, yani mkiwa nje ya kazi, mnaweza mkazungumza chochote, mkataniana, mkafanya nini, lakini linapokuja kwenye swala la kazi yuko very serious. Mpaka mimi sometimes nasema jamani, kumbe huyu ndio yuko hivi. Kwa hiyo inabidi natumia akili nyingi sana kuhakikisha kila kitu ambacho tunakuwa tumekipanga kinaenda kama ambavyo tumekipanga.
Kwa hiyo hajawahi kukudisappoint, labda kuna kitu mmepanga afu asifanye au akachelewa kufanya?
Akuchelewa kufanya hawezi, kwa sababu ndo itakuwa haina maana ya usimamizi. Kwa sababu unapokuwa msimamizi inabidi wewe ndo umkarakashe kila kitu. Kwamba bwana, kwa mfano let's say tunapokuja kwenye hii interview, bwana amka saa 4, pale tumeshakubaliana saa 7, amka saa 4. Sasa nikiamka saa 4 inakuwaje bwana?
Sasa tutaenda tutakaa, ni bora tuende tukae, lakini tusiende nje ya muda.
Ya muda.
Kwa hiyo uzuri ni mtu ambaye anasikiliza sana. Yaani chochote utachokisema ili mradi yeye kwake anaona ni kizuri, akileti effect yoyote, huwa anakuwa yuko real. Kwambia bwana okay sawa twende.
Ni nini? Mimi nishajua weakness yangu ni mtu fulani ambaye mimi nafanya kazi vizuri sana. Ila na kasumba yangu moja, yani lazima nipushiwe pushiwe hivi. Si umeelewa? Yaani ni usione yani na kwa sasa mimi nikishajua kasumba yangu ni hivi, yani kasumba yangu mimi na tabia fulani ya kauvu fulani hivi yani. Hata mke wangu anajua. Kwa lazima nipate mtu ambaye atakuwa hata tukiingia location tumekubaliana sini 5-5. Ah, nimechoka, hamna tuue. Umeelewa? Hapa tumalize yani tumalize. Yani ndio iko hivyo. Sasa kwa hiyo nikishapata mtu wa vile, nikishajua kabisa mimi ni mtu fulani ambaye nahitaji ile pushing. Kwa lazima nitafute mtu ambaye anaweza kawa ananisimamia hivyo vitu, baadhi ya vitu. Bwana, hapa tunataka tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Na so mbaya, ni professional way. Yeah.
Na bora umefafanua, maanake watu wengi wangesema hivyo.
Najua. Dogo sasa hivi anajiona kama yani ana yani kwamba ndo yani kwamba yani. Wewe anajua, yani naelewa, anajua sana akajifanya na manager, ama anajifanya na bodyguard. Nimeenda sehemu ya starehe. Najua nimeenda sehemu ya starehe. Okay, sawa. Nimechukua bodyguard wangu nimeenda. Unajua kuna vitu kuna nyingine tuna ugomvi na watu ambao hata hatuwajui. Mtu leo anatoka huko na kisilani chake, mradi tu akukomesha, kuzalilisha mbele za watu. Kwa hiyo nikienda sehemu najua kabisa hii sehemu so naweza nikawa kuna usalama ni mdogo. Namchukua zangu bodyguard wangu namlipa shilingi ngapi kwani? Nachukua bodyguard wangu namlipa hela yake, naambia atakayejikanyaga pasua pua. Basi.
Yeah.
Ni tofauti na mimi nikisema nigombane, itachukua taswira nyingine. Mpiga picha Diamond, apiga mtu paka atoa jicho. Unaona, sio unaelewa tena. Headlines zinakuwa tofauti, unaonekana wewe umechafua brand ya kampuni, unaonekana tena wewe si. Yaani unakuwa ni vitu vingi. Kwa namna moja nyingine unamtanguliza tu bodyguard anajikanyaga na bana manager atakaye kikanyaga mwambie bodyguard pasua kichwa, kama ni pua toa pua, utajua tunafanyeje. Ehe, na ukisha kuwa na bodyguard pale kwanza mtu mwingine anakuheshimu na anakaa futi 100. Ni vitu vya kawaida, ni maisha ya kawaida tu yani.
Na ni kweli wewe ni moja kati ya vijana ambao unalinda sana brand yako, kwa sababu skendo skendo za kwenye kazi hazipo, ila zipo skendo skendo za kwenye skendo skendo zipo sana huku bwana, huku.
Yani huko yani maisha yangu ya mahusiano ni maisha fulani ambayo ni kama movie.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.